There is a lady by the name of Tabitha. She did good to us and she has died. Praise God. So Peter akaitwa na akaambiwa hurry up, usichukue muda. Na Peter hakukula githuguu kama vile Yesu alikula githuguu time ya Lazarus. So Peter alitoka akaenda. After kufika akaenda akapata wanawake wameshika zile mavazi Tabitha alikuwa anawashonea wanawake wajane. Praise God. Hawakuwa wameshika zile vitu Tabitha aliwatengenezea mbaya. Hawakuwa wameshika zile grudges zenye Tabitha alikuwa amewafanya. Hawakuwa wameshika zile stories mbaya za Tabitha, but walikuwa wameshika zile vitu nzuri zenye Tabitha alikuwa amefanya. Praise God. Which means Tabitha and done good things to them, and they were weeping and walikuwa nakosa hata je ya kujiexpress because hawakuwa na imagine wakilose a good pillar in the society. Bwana Yesu asifiwe. The big question today is, are people afraid of losing you? Bwana Yesu asifiwe. Are people afraid of losing you? Okay, you are gone. Are people ready kukutetea? Ama ni ukisikia John ameshikwa na shida, hiyo ni yake, hata mambo yetu ashughulikangi. Shetani ashindwe. You are the author of your story. Write your story while you can. Bwana Yesu asifiwe. When you can write your story, write it for other generation to read it. Praise God. Kuna watu wanga mambo zao zikitokea, hakuna mtu anaweza kuja kwa shughuli zako cause wewe sio mtu wa watu. They have to round off to the nearest person. Shetani ashindwe. Imagine Endu, najaribu kukuja kwako, but najaribu kuangalia the best thing yenye umefanya ama what can make me kuja kwako. Nakosa. Jinsi umejua. Nakosa. So najaribu tu ku round off to the nearest person. Mama ya Vicky wanga ana smile kwa church, aliwahi ni serve church mahali, ako na good story. So hiyo ndo inafanya na kuja kwako, shetani ashindwe. Can you be a good person? A good person mwenye unajiuza. Praise God. I'm proud coming to your event because hata sio lazima ukuje kwangu, because ulijitolea kwa event ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. I'm proud supporting your child because ulisupport mtoto wa mtu mwingine. Can I surprise you? Mimi sijai andika CV mahali, but watu wangu wananitafuta because mimi nakulia grace ya babangu. Bwana Yesu asifiwe. And I can say that proudly. My father died in the year 2004 nikiwa class nursery. But hiyo grace yenye alikuwa amefanya mazuri from kutoka hapo kurudi na hapo nyuma, hiyo ndio imetubeba familia yote. I can attest that. And najua hiyo inatubeba. Praise God. Can you create a good legacy for your child? Praise God. Tengenezea mtoto wako jina ili semekanange mtoto wa Mutembei haizi kula shida nikiona. Bwana Yesu asifiwe. Because Mutembei was a good person. Sasa wewe uko hapa, kazi yako ni ku kill vision za watu. Watoto wako watatengenezewa. Bwana Yesu asifiwe. Be positive towards people things. Praise God. The second reading was from the book of Corinthians 10:4-5. Bwana Yesu asifiwe. Corinthians 4-5. 2 Corinthians chapter 10 from verse 4 to 5. Bwana Yesu asifiwe. It's about weapon. Praise God. We don't fight with the worldly weapon. Praise God. We have a weapon which is powerful. Bwana Yesu asifiwe. Jesus told them, You don't fight with worldly weapons, but your weapons have divine powers. Praise God. Imagine you have a weapon with divine powers. What else are you fearing? Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa nini? Uko na Yesu. Just by calling the name Jesus, your struggle are gone. Don't be afraid. Praise God. In the book of Isaiah 54, it says, no weapon formed against you shall prosper. Haimaanishi weapons won't be formed. Be guaranteed they will be formed. Praise God. Kugonjeka utagonjeka. Na magonjwa uno any explanation. But will it prosper? Why will it not prosper? Because you have a weapon which has divine power. Praise God. So unaogopa sina job. Hiyo ni weapon ilitengenezwa. Imeformiwa against you. But it's you yourself to proclaim it won't prosper. Praise God. Unateseka, hiyo ni weapon iliformiwa kwako. But ni wewe mwenyewe ukatae useme it won't prosper, and you are fighting it with a weapon which has a divine power. Bwana Yesu asifiwe. The death ilikuwa imeformiwa iwe Tabitha. Bwana Yesu asifiwe. But the weapon that Tabitha had had a divine power and he conquered the dead. Bwana Yesu asifiwe. Mnanisikia? Na nimemaliza. Mungu awabariki.